Leo Juni 20, 2017, Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo amekutana na Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam na kumpongeza rais kwa kuonesha mfano bora barani Afrika kwa kusimamia uchumi na kutetea maslahi ya nchi kupitia uwekezaji. Mstaafu Obasanjo amesifu juhudi za Rais Magufuli kuwakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali duniani na kusimamia ipasavyo sera ya kuhakikisha nchi inanufaika badala ya kuacha wawekezaji wakijinufaisha wenyewe na nchi kuambulia kiasi kidogo cha mapato.
It's coming up. And this country has been endowed by God. The resources that you have are tremendous. And all that needs to be done is the right policy. And I believe the president has got the right policy. And no, we don't want people to come and give a peanut and cut away our resources. We want to be partner. We want you to bring your capital and use what we have got here as our own capital. And once that is understood by people, by investors, and they latch onto it, this country will move and become one of the leading economies in Africa.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameridhia ombi la Jaji wa Mahakama Kuu Mwendwa Judith Malecela kujiuzuru wadhifa wake. Rais Magufuli ameridhia kujiuzuru kwa Mheshimiwa Mwendwa Judith Malecela kuanzia leo Juni 20, 2017. Updates nyingine kama hizi pia endelea kuzipata kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kwa kusubscribe kupitia jina hilo hilo kila siku kuweza kuzipata taarifa zote hizi kila zinapotufikia.